Wameshirikiana na mwalimu kufanya usajili. Wachezaji wote ambao wamewasajili ni mapendekezo ya mwalimu. Hiyo ni hatua kubwa sana kwenye mpira wetu kwa sababu tumezoea Afrika
Au tu hata kama sio mapendekezo ya mwalimu, basi hata iwe ni sehemu ambazo mwalimu alisema zina matatizo.
Ya hata kama sehemu ambazo unajua mwalimu akitaja sehemu zenye matatizo, pia anataja sifa za mchezaji. Labda anataka striker mrefu ambaye anaweza akakaa na mpira akafanya link up na washambuliaji wenzie pale mbele.
Kabisa.
Kwa hiyo kama wamesikiliza kile ambacho mwalimu amekisema, ni wazi kabisa kwamba Simba kuna professionalism ambayo wameionyesha kwa kiwango kikubwa, lakini huo ni mkakati mzuri wa wao kupata mafanikio kwa sababu ukiangalia msimu uliopita sajili ambazo amezifanya Mwalimu Fadlu katika wachezaji 16 waliosajiliwa na Simba, Mwalimu Fadlu kafanya sajili tatu. Kafanya sajili ya Lionel Christian Ateba, kafanya sajili ya Elie Mpanzu pamoja na goalkeeper Musa Kamara. Na ukiangalia hizo sajili at least ya Mpanzu imefanya vizuri 100%, lakini ya Musa Kamara imefanya vizuri, ya Ateba imefanya vizuri lakini haijafanya vizuri sana. Kwa hiyo katika wachezaji 16 wa msimu uliopita wale watatu wa kocha unaona kuna impact ambao wameionyesha kwenye timu. Kwa hiyo na safari hii tutegemee makubwa kwa upande wa klabu ya Simba msimu ujao kwa sababu tu kocha mwanzoni ameonyesha kwenye usajili ana jicho zuri katika wale wachezaji watatu. Kwa hiyo kama na safari hii ameshiriki sasa kwa kiasi kikubwa kwenye usajili, pengine tunaweza tukashuhudia msimu unaokuja kusiwe na sajili nyingi ambazo zimefeli kwa upande wa Simba, ila kuwe na sajili nyingi ambazo zina msaada kwenye timu. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo uongozi wa Simba wameufanya, na naamini sasa kuna uwezekano mkubwa sana Simba ikawa na timu nzuri kwa msimu unaokuja.